Tuelekee tena kule pwani ya Kenya katika eneo bunge la Msambweni ambapo kwa sasa msimamizi wa uchaguzi mdogo katika eneo bunge hilo la Msambweni anazungumza na wanahabari wetu walioko maeneo hayo na tumsikize anasemaje kuhusiana na uchaguzi wa kesho.
In
Kupiga kura saa ngapi?
the next one hour or two maafisa wetu wataanza kuelekea kwenye vituo vyao. So tunawatarajia tu waje tuwakabidhi vifaa zao ama bidhaa zao na zile ballot papers tuwape ya kila polling center, na kila mmoja atakuwa anaondoka.
Bwana Ro, tuelezee kwamba mmepangilia vipi? Kumekuwa in previous by election kumekuwa na cases kwamba watu wanakuja kwa kupiga kura wanapata their names, their details are not in there.
Sajili yetu ya wapiga kura iko tayari, na sajili ambayo itasimamia uchaguzi huu tuko na wapiga kura 69,003, 69,003. And then hii wiki moja ambayo imepita, sajili yote imeweza kuchapishwa na kuwekwa kwenye vituo. Kwa hivyo umma imeenda ikathibitisha kwamba, ama raia wameenda wakathibitisha kwamba wao ni wapiga kura katika vituo hivyo. Kwa hivyo sidhani kama tutakuwa na visa ambapo mtu anaenda kwenye kituo hapati jina yake, kwa sababu in the news operations tunahakikisha kwamba the register is printed one week before na tumezipost kwenye polling station zote.
Je, kama kutakuja mpiga kura ambaye hajui kusoma, hajui lolote kuhusu nini yataka kupiga kura, mwelekeo ni upi?
Tutakuwa na agent wetu, tutakuwa na agents wa all candidates in the stations na tutakuwa na presiding officer wetu. So presiding officer amefunzwa jinsi ya kuhandle kisa kama hicho, na tutarajia yawe mengi.
Mbali na fumigation, mask na sanitizer, have you thought of having isolation room in case kuna
Tuko na standby ambulances kwa ushirikiano na our other partners kama Ministry of Health, Red Cross. Tuna standby ambulances in specific places and in every ward. In case tutapata mpiga kura ambaye ana dalili za COVID-19, kuna vile atashughulikiwa.
You see, the process of a voter to vote, you have to go mask, whatever, whatever, whatever. Suppose by that time huyo mtu haja vote na yuko kwenye queue, what will happen?
Kabla afike kwenye queue tayari ashapimwa temperature.
No, I'm saying, you see, that's a process.
Ukipima,
Huwa kuna little delay.
yes.
What happens, maybe somebody amekuja na hajamaliza na imefika kura.
Hajamaliziwa nini? Oh, tutamconsider huyo mtu kama ako kwenye queue. Kwa hivyo tukifunga station saa 11, kwa sababu alikuwa ashafika kwenye kituo, tutamruhusu apige kura alafu tufunge. Usalama, kila polling station itakuwa na maafisa wawili wa usalama. Kwa hivyo usalama imedhibitiwa, na pia kwa ushirikiano na security personnel tuko na maafisa ambao watakuwa wanapiga patrol. You know, this is the only major activity in the country right now. So tuna maafisa ambao watapiga patrol in the entire constituency kuhakikisha kwamba usalama imedumishwa.
Yeah, before you
After 10 there's also a curfew.
Yes.
What will happen now? After 10 kuna curfew. What happens? Utasimamisha kura mpaka the next day what?
Hatuwezi simamisha kura kwa sababu this is a special, we are in an extraordinary circumstance and Msambweni is in an extraordinary situation. So I think haiwezi ikatu affect stories za curfew kwa sababu tunashirikiana na maafisa wa usalama.
go, I want your assurance about fair, free election, kwa sababu kumekuwa na a lot of utterances.
Yes. Kama IEBC, we are only referees. We don't have a preferred candidate. We treat all candidates equally. Sasa. So what we will announce here will be the final result. We don't have a preferred candidate. Each voter ataenda atekeleze wajibu wake ya kidemokrasia na kuchagua kiongozi wake. Ile sisi tutafanya hapa ni kutangaza matokeo kutoka kwenye polling centers ama polling stations. Vile POs watatuletea ndio tutatangaza.
Maybe a more direct question to that.
Karibu. Yes.
Kumekuwa na madai ya kwamba kuna baadhi ya wale labda wananunua vitambulisho vya wapiga kura. Mmeweza kupata kusikia madai hayo na mnashirikiana vipi na vitengo vya usalama endapo yatatokea?
Swala hiyo haijatufikia, kwa hivyo tunaichukulia kama uvumi kwa sababu kuna mwelekeo. Ikiwa kuna mtu amepata ushahidi kwamba kuna hongo ama kuna vile mpiga kura anashawishika, aweze kuleta ushahidi na sisi tuweze kuchukua hatua. Yep.
Rekoda za nani? Simu ya nani? Halo, njoni mtoe.
Naam, mtazamaji, bila shaka msimamizi wa uchaguzi mdogo katika eneo bunge la Msambweni pale akitoa taarifa kwa wanahabari.